Spotlight.
Yeah, kuna Spotlight bwana, leo kwenye pita pita zangu nataka nikudondoshee interview exclusive nyingine tena kwa mara ya pili. Nakumbuka mara ya kwanza tulifanya naye mwaka jana, anaitwa TUNDAMAN, moja kati ya malegend ambao wamefanya vizuri sana kwenye game hii hapa ya Bongo Flava. Na ukizungumzia wasanii ambao wameitengeneza njia mpaka Bongo Flava sasa hii imesimama, TUNDAMAN lazima umtaje. Huyo hapa anaitwa TUNDAMAN. Inakuwaje mzee wangu?
Baridi mwanangu vipi?
Shwari?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Baridi kabisa.
Anasema Tunda yani yeye bana anaenda na wakati.
Yeah, unaona nilivyo. Mimi na yeye tunafanana.
Mimi nashangaa umekula vitu vya kijana vijana.
Baba si unaona? Yaani vitu bado tupo sana.
Bado tupo sana.
Vijana mjiandae.
Kwa hiyo wanasema sio wasanii wa zamani hawajui kuvaa, sio kwanza unachukia kuitwa msanii wa zamani? Tuanzie hapo labda.
Asichukii.
Hauchukii?
Sichukii. Yaani sichukii kitu msanii wa zamani kwa sababu kwenye show tuko wote. Kwa hiyo ukiniita msanii wa zamani, mimi napata advantage nyingi sababu mimi naimba ngoma za zamani. Pia watu wana enjoy na ngoma za zamani na ngoma za sasa hivi. Kwa hiyo ukiniita msanii wa zamani sichukii. Na kwa msanii wa zamani, mimi nimeanza muziki 2005, 2006. Wewe hapo umeanza muziki 2013, 2014. Kwa hiyo vitu tofauti. Kwa mimi kwa msanii wa zamani sio mbaya.
Kuna wasanii wengine hawapendi lakini kuitwa hivyo.
Kwa nini?
Wanahisi labda ukimuita msanii wa zamani labda yani kashaisha, kachoka, si unajua ile zamani na nini.
Inategemea kama msanii wa zamani sasa hivi vipi? Kwa sababu kuna msanii wa zamani mtu anaweza kukwambia wewe mbwa. Alafu kama wewe sio mbwa sasa una mind kitu gani? Kwa hiyo wewe ukiambiwa wewe msanii wa zamani na unakataa sio msanii wa zamani na kweli umeanza msanii wa zamani. Japo sisi kujua muziki una level tatu mpaka sasa hivi. Ukisema msanii wa zamani, zamani, zamani ipi? Sababu sisi wakati tunaanza muziki tumekutana na kina Feruzi. Sio maana mkutana na kina mimi hapa nimekutana na Feruzi kisha hiti, nimekutana na kina Chege wa hiti, kina Juma Nature wa hiti, kina Jaffarai wa hiti, sio umeelewa, kina Sugu wameshahiti. Kwa hiyo kuna muziki wa kina kwa muziki una kina kwa hapo kuna level kama tatu mpaka sasa hivi. Mpaka yanikuta mimi. Kuna level ya kina nani? Ya kina Julieta. Mimi Julieta, Dully Sykes anakuja yeye Julieta ndo kipindi kile cha kina Gangwe Mob, sio kina nini, wale kina TMK wako pamoja, sio umeelewa? Kile kipindi kile kuna wasanii ambao wameita. Mimi niko shule form 1, form 2, namuona Dully anakuja shuleni kwetu, ana perform, anafanyaje afanye, na kuona angalia. Kuna siku Daz Nundaz kwa wasajili wako nani, wako Azania, mimi nilienda. Kwa hiyo kile kipindi ndio wale ndio kipindi cha kwanza kabisa. Ndio wale kila nimechana wale cheza mbali na kasheshe, yani wale kwa deep sana wale. Lakini kipindi kile ndio kina Feruzi kina nani ndio ya kwanza kutoka pale. Au sio bwana? Wakaja kipindi cha katikati sasa ndio tukaja sisi.
Kipindi cha tatu.
Cha kwanza 2000 cha pili, kwa 2000. Yaani kipindi cha kwanza kile sikizungumzii kile. Cha kile cheza mbali na kasheshe, mbali na kasheshe, bigiri bebe, bigiri bebe, bigiri bebe, bigiri ba. Yaani sasa hiyo ni deep sana hiyo. Yaani hiyo deep hiyo si mchezo. Kwa sababu hiyo sisi tuko mimi niko na miaka 5 si 6, yani niko darasa la pili la tatu huko. Ndio nakutana na hizo bigiri bam bigiri boom bigiri boom, au ndio wa zamani hao. Ambao wapo kuna kipindi juzi nilikuwa nasafiri na
Wanajiita conscious.
kuna kipindi nilikuwa nasafiri na Manifongo akaanzisha ngoma ya Omi G, Omi Gangster, unamjua?
Omi gangster.
Unamjua? Hawezi kumjua mtu wa juzi huyo.
Hizo kitambo sana.
Huyo anaimba, unaambia kitu. La, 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 la. Sasa hizo ndio kipindi sisi tuko darasa la pili tunakutana na hizo. Ndio wakaja kina Feruzi second. Kaja kina Feruzi katikati hapo. Alafu ndio tukaja sisi sasa kuanzia 2010, 2005, 2006, 2007, 2008 hapo. Wakaja sasa 2010 ndio kina Nasibu hapo. Wakaja kina Nasibu kina nani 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 2010. Sasa wakaja kina nani? Kina Mario, sio kina nani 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 nani. Ndio kizazi kile ambacho mpaka sasa hivi bado tunaenda nacho.
Hapo sasa nimekuelewa kwa historia yako ambayo umenianzia kuanzia hao mpaka sasa hivi.
Nilianzia kuna wale anyang'anya kwa kwanza. Alafu wakaja kina Feruzi, kina Juma Nature, kina Ugali, zile kipindi kile Ugali. Wakaja hiyo ya pili, ya tatu ndio tukaja kuwasie. Sio umeelewa sasa? Ndio 2015, 2010. Alafu huo wakaja ndio kina Nasibu, kina Mario, sio kina wakaja kwa mpaka sasa hivi ndio wapo. Kwa hiyo kizazi cha tano kitakuja. Kwa mpaka sasa hivi tupo kwenye kizazi cha 4 na Tunda yuko kwenye kizazi cha 3.
Sasa nakumbuka mara ya mwisho napiga story na wewe ukaniambia kwamba wewe ni ndugu na Mo, hata iweje, yeye ndo atachagua kuingia kundi gani.
Yeye ndo kanambia.
Atachagua ya kuingia kundi gani. Sasa hivi Mo anaishi Dubai. Unaokotaje sasa hivi?
Baba, kampuni ziko nyingi tu.
Naye rafiki yangu naongea swali gani? Swali sio professional kabisa. Mo yuko kila we Mo, ngoja nikwambie.
Unajua kuna maokoto, sikia, unajua kuna maokoto kuna unayafuata physical, alafu na yale mpaka ya tumbo.
Mo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mo yuko kila sehemu duniani. Yaani mimi sasa hivi nimeenda Sweden tu, nimekaa, nimezingua, wala sina nauli ya kurudi, labda nimekwama, nimefanya, nikipiga simu kwa Mo Sweden yuko hapo. Tasikia sikia kwambia kuna mtu anakuja hapo kukuosha kibunda. Mo yuko kila sehemu. Hapo tulipo hapo yupo hapo. Utaona hapo Mo Extras nauzwa hapo, yuko hapo.
Wanasema unquenchable.
Mo uko peke. Yuko kila sehemu. Yeah man.
Nani kauli yako ya juzi bwana Tunda, watu walishangaa sana. Kwa hii inakaaje? Labda unaweza ukaiweka sawa. Ulisema kwamba Young Lunya anapika sana saa nyingine kuliko hata mke wako. Watu wakawa wanajiuliza, hivi hapa Tunda alikuwa anamaanisha nini? Nikasema Tunda si ndugu yetu, tukutana naye atatuambia.
Yaani Young Lunya kipindi kile, unajua mimi kipindi kile nimezungumzia kipindi kile ambacho Young Lunya alikuwa anakuja nyumbani, sijaoa, sina mke, sijafanyaje. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikuwa anakujaga kile, lakini Young Lunya kwa kija pale sitaki mwanamke yoyote apike, kwa sababu akipika yeye na watu wanaenjoy msosi kuliko mtu mwingine yoyote. Sio kwa ubaya, yani dogo fulani ambaye yuko mbaya sana kwenye masuala ya upishi. Kwa hiyo ndo nikasema hivyo. Lakini mke wangu noma. Mke wangu lomoa. Oi, famasi yako wewe.
Na anasemaga pia kwamba ukiona
Wewe uliona mimi mpaka sasa hivi tunanenepa.
unanenepa shabu dodo.
Sasa mke wangu noma.
Wanasemaga pia vijana ambao wanapika sana au wanajua kupika kila kitu, anaonja chumvi nini, kwa hiyo ni ngumu sana wao kuoa haraka. Yaani inachukua muda sana kwa sababu wanapika kila kitu.
Sasa hiyo sasa tumuulize Young Lunya. Kwa Young Lunya, unajua kupika kila kitu. Unawahi kuoa unachelewa. Young Lunya mimi sijui, mimi najua kupika chai na mayai.
Kumbukumbu zangu la mwisho, kumbukumbu zangu zinaniambia si utanirekebisha, lakini zinaniambia kuna uzinduzi wa Crown Media ambako ulikuwa unafanyika pale Hayati, sikukuona.
Sikuwepo.
Ilikuwaje?
Sikuwepo, yani sikuwepo daa kabisa. Mimi Alikiba kwa jambo la Alikiba ambao najua ni 100% la Alikiba. Sihitaji kadi, sihitaji mwaliko, sihitaji kuambiwa, sihitaji nini. Vile vile kwangu. Akisikia Alikiba, akisikia hii swali la Tundaman, hawezi kuja pale akasema watu wamemzuia tu kwa sababu mimi na Alikiba ni familia. Kwa hiyo mimi kwa Alikiba sihitaji hiyo siku sikuwepo na niliumia sana sikuwepo. Ya nilikuwa niko mkoani nafikiri.
Ulipigia simu lakini kumpongeza kwa hatua aliyochukua.
Kubwa nilimpost kabisa. Hujaona nimepost na nikaongea bwana mwanangu we, niko mbali lakini sio kesi. Redio yetu hiyo sasa hivi kwenye festival zetu tumo. Kwa sababu kuna festival zilikuwa zinatuacha acha. Lakini hizi tumo hizi. Uniweke usiniweke na nikuta kwenye stage pale naimba.
Kwamba kuweke usikuweke watu watakupiga.
Anajua mwenyewe, anitangaze asinitangaze. Mimi naenda pale naimba na ofisini kuchukua hela. Atajua hela yangu anaichukua anatoa kampuni gani.
Basi fresh Tunda, haina noma mzee wangu. Wanyama.